Asante Flora, tumeingia katika sehemu nyingine ya mapitio ya magazeti na hapa ninao magazeti mbalimbali, tutazitazama kurasa za mbele na zile kurasa za nyuma ambazo andikwa habari za michezo na burudani. Gazeti Habari Leo ukurasa wake wa mbele linaandika wakamateni vigogo dawa za kulevya, asema Magufuli, na Tundu Lissu atiwa mbaroni aletwa daa, ni habari nyingine hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa mbele gazeti hili la Habari Leo. Na waliokufa ajali ya mwandishi wafikia 8 ni kule Moshi, habari ukurasa wa 3, gazeti ni Habari Leo. Na ipo habari nyingine chini hapa ikisomeka wabunge wararuana dawa za kulevya, ni habari kutoka kule bungeni Dodoma. Na katika picha hapa anaonekana Rais John Magufuli akimvisha cheo Jenerali Venance Mabeyo wakati wa kumwapisha kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini katika hafla iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam hiyo jana. Gazeti Jambo Leo ukurasa wake wa mbele linaandika tuhuma Wema wenzake 11 kizimbani leo, ni kwa tuhuma za kujihusisha na mihadarati, operation ndani ya familia na kaya kuanza. Wakati JPM akomelea vita vya dawa za kulevya, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa mbele. Na wakuu wa majeshi mabalozi wala kiapo, ni habari nyingine inapatikana katika gazeti hili la Jambo Leo. Alikamata gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele, JPM akoleza vita dawa za kulevya, ampongeza RC Makonda, atoa maagizo kwa IGP Mangu, amwapisha mkuu wa majeshi, asitiza nchi ya viwanda. Na mazito ya mkuta Wema Sepetu akutwa na bangi 112 mbaroni da kwa dawa za kulevya. Hilo ni gazeti la Majira. Nizamu sasa gazeti la Uhuru ukurasa wake wa mbele, ukweli daima, shika wote, asema JPM, wakati sakata dawa za kulevya moto wazidi kuwaka, ni habari nyingine hii. Na pembeni hapa ipo habari ikisomeka Jenerali Mwamunyange aondoka huku akiota mabomu ya Mbagala. Huyu ni mkuu wa majeshi mstaafu ambaye amehitimisha shughuli yake jana na kumkabidhi mkuu mpya wa majeshi. Fikra ya kinifu Mtanzania ukurasa wake wa mbele, polisi yasema tumemkuta Wema na bangi na kupandishwa kizimbani leo. Wakati operation ya Makonda dawa za kulevya sasa kala moto. JPM asema umaarufu wa mtu haujalishi, hata kama atakuwa ni mkewe akamatwe. Na sitasahau mabomu ya daa, asema Mwamunyange. Huyu ni mkuu wa majeshi mstaafu, ndivyo anavyoeleza hivyo. Na kabla ya michezo, hebu tuzitazame kurasa za magazeti mengine. Lipo gazeti la Jamhuri hapa likisomeka wauza unga hawa wasakwa ndani nje ya nchi, wakamatwa kimya kimya. Mwigulu asema ni kazi yenye riziki, wakati siri ya mjane aliyejilipua vilevile iko habari ukurasa wa mbele gazeti ni Jamhuri. Tazama linaandika pigo kubwa kwa Chadema, wananchi wa muonya Mbowe na Lowassa, polisi kanda ya Ziwa wapigilia msumari, wakati habari nyingine wajiandae kutoa jimbo la Tundu Lissu. Gazeti la Daily News ambalo huandikwa kwa lugha ya Kiingereza ukurasa wake mbele na jinadi JPM aongeza kasi vita dhidi ya dawa za kulevya, wakati watuhumiwa dawa hizo za kulevya nao idadi yao yaongezeka, linaandika gazeti hili la Daily News ambao andikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa moja kwa moja nikutazamie kurasa za michezo na burudani, na zanalo gazeti la Bingwa linaandika ukurasa wake wa mbele, Yanga watega Simba wategua. Gazeti ni gazeti la Mtanzania, ile ukurasa wake wa nyuma linaandika Ndemla kumfuata ulimwengu Sweden, Simba ngumu, Yanga mteremko FA. Wakati gazeti la Uhuru habari zake za michezo linaandika Dante Ngoma kuikosa Ngaya FC, wakati Kamusoko anza kuchonga. Majira habari zake za michezo na burudani, ushindi wa Simba waua. Ni ushindi ambao wa Simba wa goli 3-0 dhidi ya Majimaji katika mchezo wa ligi kuu uliopigwa uwanja Majimaji Songea mwishoni mwa wiki umesababisha maafa kwa mtu mmoja kufa huku mwingine akijeruhiwa vibaya. Mtu aliyefariki aliyetambuliwa kwa jina la Mohamed Livingstone aliyekuwa akishangilia ushindi wa Simba katika kijiji cha Matemanga wilayani Tunduru aligongwa na pikipiki ambayo dereva wake Mohamed Matola alikuwa katika mwendo kasi. Haya, hilo ni gazeti la Majira. Wakati gazeti la Jambo Leo linaandika Matumla afanyiwa upasuaji wa kichwa ni baada ya kupigwa kwa knockout na Mfaume. Kimondo nayo yashushwa daraja hadi daraja la pili. Gazeti ya Habari Leo tukamilisha habari zake za michezo. Yanga yapewa kiluvya Simba Africa Lion FA, wakati Simba ishindwe yenyewe, na kocha Cameroon afichua siri ya ubingwa wa AFCON. Ndivyo ninavyokamilisha mapitio haya magazeti katika habari hizo za michezo na burudani katika magazeti ambayo yametufikia asubuhi ya leo.